Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu jioni hii ya leo, katika majira na nyakati unazofanya kuwa njema mno kwa ajili yetu, kwa ajili yetu kutokea mahala pa familia yote ya ENCC Mji wa Bwana, na kwa kila aliye chini ya uvuli wa sauti hii kupitia Praise Power na kupitia kila jukwaa la mitandao ya kijamii. Mkono wako usiokuwa na umbali na uwe mkono utakaomfikia jioni hii ya leo. Acha iwe ya kwamba yale yote yaliyo neema, yale yote yaliyo fadhili, yale yote yaliyo jawabu la matumaini yake kamwe yasikatiliwe mbali. Mpe kuona wema wako katika nchi ya walio hai, nawe ukatukuzwe kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Nina kusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Karibu katika Nguvu katika Neno, na majira haya ya mwanzo kabisa ya mwezi huu wa Mei, mwezi wa tano, nyakati ambazo tuko katika asubuhi ya mwezi huu, wingu la mapambazuko lililotufunika katika majira ya juma hili ambalo ndiyo kwanza tumemaliza, nyakati za upako wa ukombozi mkamilifu, yote yanayohusu ufunuo. Kwa hakika Mungu wa wema wote ni Mungu aliye mwema na mwaminifu, ambaye wema wake umedhihirika juu yetu. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili au watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako. Wapigie, watumie ujumbe, wataarifu kwamba Bishop Manasse DM yuko hewani saa hii na Praise Power. Na wewe ambaye unatufuatilia kupitia Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, like, comment, share. Na kwa kadri ambavyo una share yaliyo ya Mungu, yale yaliyo share yako yasiepuke maisha yako. Naam, yale ambayo Bwana anakusudia kukuhudumia kwayo jioni hii ya leo ni kile ambacho nakiita nakataa kubadilishiwa na shetani. Nakataa kubadilishiwa na shetani. Kuna maisha ya mtu ambaye anazuiliwa. Kuna maisha ya mtu ambaye amekatishwa tamaa. Kuna maisha ya mtu ambaye amezuiliwa yaliyo fungu lake na shetani. Kitabu kile cha Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 36, maandiko yanasema, kumnyima mtu haki yake, hayo Bwana hayaridhii kabisa. Kumnyima mtu haki yake, hayo Bwana hayaridhii kabisa. Hapa ni moja ya kile ambacho Maombolezo inanena kuhusiana na jambo tunaloliita the satanic exchange, kubadilishiwa na shetani yale ambayo haingepasa ubadilishiwe, haingepasa ubadilishiwe. Kuna kubadilishana kwa yaliyo mema na kuna kubadilishana kwa yaliyo mabaya, yaani negative exchange or positive exchanges. Kubadilishana kule tunakoita nakataa kubadilishiwa na shetani ni kubadilishana kwa yaliyo mabaya, kubadilishana kwa yale yaliyo mabaya. Je, inawezekana kwa uhai wa mtu kubadilishwa badala ya uhai wa mwingine? Ndiyo. Kumbukumbu la Taurati 19:21. Maandiko yananena vitu vya kubadilishana hapa. Anasema, wala jicho lako lisirumie uzima kwa uzima, jicho kwa jicho, jino kwa jino.
Mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Yesu alirekebisha aliposema, mmesikia imeandikwa jino kwa jino, lakini ninyi msilipe hayo, jicho kwa jicho, lakini ninyi msilipe hayo. Lakini hakubadilisha uhai badala ya uhai, uzima badala ya uzima. Je, uhai au uzima wa mtu waweza kubadilishwa? Ndiyo. Isaya sura ile ya 43 mstari wa 4. Kwa kuwa wewe ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Hii ni divine exchange. Mtu anapobadilishiwa na Mungu anasema watu watatolewa kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Je, uhai waweza kubadilishwa? Ndiyo. Mithali sura ile ya 11 na mstari wa 8, maandiko yanasema, mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu anaingia badala yake. Kwa lugha nyingine, dhiki na mtego huu lazima ukamate mtu, lakini kama mwenye haki alikusudiwa kuingia hapo, mwenye haki anaponyoka katika mtego na dhiki hiyo, na mtu mwovu anaingia mahala pake. Je, uhai waweza kubadilishwa badala ya uhai? Ndiyo. Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa 13, maandiko yanasema, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe, badala ya mwanawe. Jioni hii ya leo utaomba pamoja nami na kataa kubadilishiwa na shetani. Na kwa kadri unavyokataa kubadilishiwa na shetani, hautaingia katika mauti isiyokuwa yako, hautaingia katika mtego usiokuhusu, hautamezwa na shimo lisilokuwa lako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili, je, baraka yaweza kubadilishwa? Ndiyo. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 25 mstari wa 30 hadi 34 ni habari ya mtu ambaye anaitwa Yakobo na Esau. Watu hawa wamezaliwa kwa baba mmoja, mama mmoja, na kwa hakika wamezaliwa wakiwa mapacha, yaani kuzaliwa kwao ni siku ile ile. Na tazama hatima za watoto hawa wawili, maandiko yanatuambia walikuwa ni mataifa mawili yaliyokaa kwenye tumbo moja. Hatima ya Esau ni mbali na hatima ya Yakobo aliye Israeli ni mbali. Na Yakobo alifanya yote awezayo kutenda ili ya kwamba yale yaliyo baraka ya mzaliwa wa kwanza juu ya Esau yaje juu yake. Jioni hii ya leo nanena na maisha ya mtu ambaye Mungu amekusudia baraka iwe juu yako, lakini mkono wa mwovu umemaanisha kuiba fungu la baraka na kukutwika yaliyo machungu, mateso, machozi na mauti. Jioni hii ya leo unapokataa kubadilishiwa na shetani, fungu lako la baraka na liwe lako wewe. Fungu la baraka inayokuangukia na liwe lako mwenyewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la tatu, je, matatizo yanaweza kuhamishwa kwenda kwa mwingine? Ndiyo. Katika Wafalme wa Pili sura ile ya 5 na mstari wa 14 na mstari wa 27. Hapa tunaona kuna matatizo juu ya mwanadamu anaitwa Naamani Mkoma, ni jemadari wa majeshi ya jeshi la Sham. Yeye alikuwa na ukoma, na ukoma wake ulihamishwa ukawekwa kwenye dhahabu na fedha zake mara alipokuwa amejichovya katika mto Jordan mara 7. Na tazama, Gehazi alipotamani fedha na dhahabu zile, nabii alitoa maelekezo, kwa sababu ya fedha hizo ulizozitamani na mavazi yale uliyoyatamani na dhahabu zile ulizotamani, ukoma wa Naamani na uje juu yako wewe na juu ya uzao wako. Na saa ile ukoma wa Naamani ulikuja juu ya Gehazi na juu ya watoto wake. Matatizo yanaweza kuhamishwa, ndiyo. Mungu mwenye enzi ambaye ananena kwa kupigwa kwake Yesu wewe umeponywa, ndiye anayenena mtwike yeye fadhaa zako zote. Kwa nini? Ni kwa sababu anamaanisha ya kwamba inawezekana kuhamisha tatizo kwa mtu mmoja na kulipeleka kwa mwingine. Inawezekana kuhamisha mateso kwa mtu mmoja na kuyapeleka kwa mwingine. Inawezekana. Jambo la nne, je, amani inaweza kuzuiliwa? Ndiyo. Katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ile ya 10 mstari ule wa 5 na wa 6, maandiko yananena nasi habari ya watu wanaoenda kuhubiri katika mji, na wanapoingia huko, Mungu Yesu Kristo anasema, mnapoingia huko semeni amani iwemo nyumbani humu, na akiwemo mwana wa amani, amani yenu inawakalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Hivi ndivyo ambavyo yuko anayenisikiliza saa hii, kwa sababu mwana wa amani yuko ndani yako. Mwana huyu wa amani ndiye anayeunganisha roho wake kwa sauti yangu na moyo wako saa hii. Amani ya Kristo na iwe juu yako. Amani ya Kristo na iwe juu yako. Amani yaweza kuzuiliwa. Moja ya nyakati nimesoma katika nyakati za historia, mtu aliyekuwa mishonari maarufu sana huku Afrika, David Livingstone, nyakati alipokuwa akifanya umishonari kule Burundi. Na moja ya nyakati, kwa kuwa yeye alikuwa ni tabibu na mke wake pia alikuwa na huduma ya uuguzi, watu hawa wamekataa Injili, wamekataa na mtumishi wa Mungu. Lakini katika moja ya nyakati aliona dawa zake zisije kuexpire, akamkamata mbwa ili apate kumtibu aliyekuwa na jeraha. Na usiku mmoja, uwanja uliokuwa unazunguka hema yake ulikuwa umejawa na mbwa tele tele wanaohitaji matibabu na huduma. Wanadamu wamekataa huduma ya umisheni, wamekataa huduma ya matibabu, wamekataa amani, na amani ikaondolewa juu yao. Mtu huyu ambaye uhai wake ameumalizia Afrika na amepumua pumzi yake ya mwisho katika ardhi ya taifa hili la Burundi, lakini watu hawa bado miaka kwa kuwako kwa miongo ya miaka, watu hawa wanaitafuta amani ya gharama kubwa. Hata leo hii wako wanaoishi kama wakimbizi, hawana matumaini ya lini wanaweza kurejea manyumbani kwao. Amani inaweza kuzuiliwa? Ndiyo. Jambo la tano, je, kazi za mikono ya mtu zinaweza kufaidiwa kwa kuliwa matunda yake na mwingine, wakati aliyetaabika akawa hawezi kupokea matunda ya chochote kilicho chema? Ndiyo.
Maandiko yanatuambia katika Isaya sura ile ya 65 habari ya mtu ambaye anataabika. 65 mstari wa 22 anasema, hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti zilivyo, ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Wateule wangu watafurahia kazi ya mikono yao kwa miaka mingi. Haitokei kwa ghafla umemaliza kujenga nyumba ile tu unakuwa wa kuzikwa. Haitokei umelima shamba wengine wakafaidi mizabibu uliyomaliza kuilima na saa ya kuivuna na matunda imewadia. Mungu aliyenipaka mafuta ya kunena na anga ulilopo, na nena na roho yako, na nena na nafsi yako, na nena na maisha yako. Kuanzia jioni hii ya leo, yale yote yaliyo taabu ya mikono yako yakakuzalie wewe matunda, nayo yakawe ushuhuda wa kuwako kwake Bwana pande zote za maisha yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la mwisho, je, mafanikio huweza kuhamishwa? Ndiyo, mafanikio huweza kuhamishwa. Mafanikio ya mwingine huweza kuhamishwa yakaishia kuwa ya mwingine. Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 7. Mhubiri anashuhudia akisema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Watumwa wakipanda farasi na wakuu wanaenda kwa miguu kama watumwa. Mpendwa msikilizaji, hii inamaanisha nini? Farasi yule alitakiwa awe wako, gari lile lilipaswa liwe lako. Fadhili za Bwana zilipasa kuonekana pande zote za maisha yako, lakini wewe ndiwe omba omba, wewe ndiwe unayewapigia magoti, kwa sababu yale yaliyo mafanikio yako yamehamishwa kwenda kwa mwingine. Moja ya nyakati nimesikia habari ambayo ni sehemu ya haya ninayokuelezea. Mama aliyekuwa na watoto wawili, mmoja alikuwa ni mkubwa na mwingine ni mdogo sana. Akaenda kwa mganga wa kienyeji akauliza kwa ramli kwamba nipatie kujua hatima za watoto hawa zikoje. Na tazama, mganga akamwambia huyu mkubwa ataishi kwa mateso mengi, hana hatima yoyote ya maana yenye mafanikio, lakini ustawi na mafanikio yaliyo makubwa yako juu ya huyu mdogo. Mungu ameweka hatima yenye nguvu ya mafanikio itakayogusa mabara kadha wa kadha. Na huyu mama akamuuliza mganga, naona hatima ya huyo mtoto ikiwa kubwa na pana hivyo, mimi nitakuwa nimekuwa mzee, sidhani kama nitafaidi matunda yake. Je, kuna uwezekano wa kuhamisha hiyo hatima ya mdogo kwenda kwa mkubwa? Na mganga akamweleza ya kufanya ili wahamishe hatima ya mdogo iingie kwa mkubwa, na jambo lile likatendeka. Jambo lililomuuma mama huyu ni kwamba huyu mkubwa akaanza kufanikiwa na kustawi sana, na ilipofika kiwango fulani huyu mkubwa akamsahau yule mama, hakumpa chochote. Na miaka ikaendelea, mwisho yule mdogo naye amekuwa, lakini maisha yake yamejawa na utupu, hana chochote cha maana, maisha yake ni maisha ya mikono mitupu. Na moja ya siku huyu mama akiwa analia kwa uchungu, akamwambia huyu mdogo, unajua ya kwamba mafanikio yote aliyonayo ndugu yako ndiyo yale ambayo yangepaswa yawe yako wewe. Na mdogo anapomuuliza unamaanisha nini hapa? Na mama akamweleza alichokitenda.
Huyu mdogo alibaki akiwa na machozi na huzuni, ndipo akachagua kupotea kwenda milimani ili afunge aombe, Mungu amrejeshee hatima yake, amrejeshee nuru yake. Mpendwa msikilizaji, wakati reli ya mema yako ikisha kuwa manipulated, ikacheleweshwa, ikapotezwa njia, inaweza kuwa umechelewa. Ni maombi yangu kwamba niwe na nena na mtu ambaye hajapotea akachelewa, maana uhakika ya kwamba hujachelewa ni kama tu bado ungali unapumua. Mungu aliye Mungu wangu, Mungu ambaye mimi ni wake nami namtumikia kutoka patakatifu pake, ayasikie maombi yangu jioni hii ya leo kwa ajili yako, akugange, akurejeshe chochote ulichobadilishiwa. Ni mambo gani makubwa hasa ambayo shetani hupenda kuweka juhudi na maajenti wake wote ili kubadilisha katika maisha ya watu? Mambo gani makubwa ambayo huwa adui huyawekea mkazo ili kukubadilishia? Mambo haya 12, ambatana nami na yale yote yanayokuhusu. Bwana akupe uwezo wa kukataa kubadilishiwa, na yale yote unayoyakataa yawe yamekataliwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni kubadilishiwa katika ulimwengu wa roho. Hii ni spiritual exchange. Kubadilishiwa katika ulimwengu wa roho. Katika Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari wa 26 hadi 39 tunasoma habari ya mtu anayeitwa mtu aliyekuwa kama kichaa wa mahala panapoitwa Gerasi, mahala wanapoita Gadara katika Biblia ile ya King James Version. Mtu huyu Mgerasi alikuwa kichaa, alikuwa anafungwa kwa minyororo na kwa kamba. Angekata minyororo, angekata kamba, hakuna ambaye angeweza kumfunga. Hangekuwa na makao nyumbani, alikaa makaburini, akakaa akitawala hiyo territory, hakuna ambaye angethubutu kumsogelea. Lakini alikuwa amebadilishiwa katika ulimwengu wa roho. Mapepo yaliyotoka ndani yake yaliingia yakawavaa nguruwe 2,000, na nguruwe wote 2,000 wakapata kichaa, wakaingia katika bahari, nao wakaangamia huko. Na yeye akawa mzima kabisa. Alijitoa ili aende akimwandama Yesu na kumtumikia. Yesu anasema, rejea, nenda kwa watu wako kawaeleze habari ya yale niliyokutendea. Wale wa church history wanaelewa yako majimbo 10 ya Gadara ya makanisa yaliyoanzwa kwa sababu ya kuwako kwa mtu huyu ambaye ni kichaa aliyefunguliwa kutoka katika vifungo vya kubadilishiwa katika ulimwengu wa roho. Jambo la pili ni kubadilishiwa mwili. Kubadilishiwa mwili. Mpendwa msikilizaji, inawezekana kwa mwanadamu kubeba mwili wa mnyama. Inawezekana. Si mnyama lazima wewe uwe kama nguruwe, la hasha. Daniel sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema moyo wake uondolewe na apewe moyo wa mnyama. Na tangu saa ile Nebukadneza mfalme aliondoka kwenye kiti cha enzi, akaenda porini, akakaa pamoja na ng'ombe, akakaa pamoja na nyati. Nyakati za miaka 7 zikampiga juu yake. Jua, mvua vilikuwa vyake. Akala majani pamoja na wanyama, mpaka siku alipoinua uso wake akasema, hakika yuko Mungu atawalae falme zote za wanadamu. Mungu akamrejeshea hadhi ya kuwa mwanadamu.
Huwa mara kadha na nena, kuna Kiswahili cha watu wanaosema huyu ametendewa unyama. Inawezekana kukafanyika the body exchange, mtu akawa na mwili usiokuwa wake. Kuna watu ambao una miaka 27, 28, lakini tazama ni kama bibi wa miaka 64, wana miaka 35, 36, lakini tazama utafikiri ni kikongwe ambaye umebeba maisha ukala chumvi nyingi. Umebadilishiwa mwili wako. Viungo vya mwili huweza kubadilishwa, mfumo wa uzazi huweza kubadilishwa, figo huweza kubadilishwa, moyo huweza kubadilishwa. Yeye anayemwamini Mungu pamoja nami jioni hii ya leo, kukataa kubadilishiwa na shetani, yale unaoyakataa na tamka juu yako yamekataliwa, yamekataliwa, yamekataliwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, nini kinaweza kubadilishwa? Kunaweza kufanyika kubadilishwa kwa ufahamu. Hii ni brain exchange. Mtu alikuwa anafikiri vizuri, mtu alikuwa na akili timamu, kwa ghafla anakuwa zuzu, kwa ghafla anakuwa hana uwezo wa kufanya maamuzi yoyote ya maana, kwa ghafla anakuwa haeleweki. Alikuwa ni mtu anayefaulu mitihani kila wakati, kwa ghafla amekuwa mtu anayeshika mkia. Na nena kila kilichoibwa na shetani juu yako kirejeshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kirejeshwe, kirejeshwe, kirejeshwe juu yako. Nne, nini kinaweza kubadilishwa? Mali za watu huweza kubadilishwa. Mali huweza kubadilishwa. Utajiri, hazina za mema huweza kubadilishwa. Hapo mwanzo ulikuwa ndiwe mwenye jina jema, ulibeba mengi ya thamani, lakini sasa tazama, bila ya wewe kusaidiwa huwezi kupata mlo, bila ya wewe kusaidiwa huwezi kusafiri, bila ya wewe kusaidiwa huna chochote. Na tazama, wale ambao walikuwa hawawezi chochote ndio wanaokuwa na vyote. Umebadilishiwa. Tano, nini kinaweza kubadilishwa? Ni mwenzi katika maisha. Huyu ni life partner au marital partner exchanges. Wakati ambapo shetani anapanga shambulio au pigo katika maisha ya mwanadamu yoyote, moja ya pigo lililo baya na la hatari ni pale ambapo shetani anakusukumia mwenzi wa maisha asiyefaa au asiyestahili. Hiyo inampa shetani sababu ya halali ya kuyaandama maisha yako, kuyapiga maisha yako, kuyatawanya maisha yako, kuyadivert, kuyapeleka kwenye mwelekeo usiostahili. Na hii ni kwa sababu tu umefungiwa kongwa isivyokuwa sawasawa na mtu ambaye si sahihi. Unapokataa kubadilishiwa na shetani, wewe uzao wako wasiwe wenzi watakaofungiwa kongwa na fungamano la mchawi awaye yote, mwivi awaye yote, mwenye laana awaye yote, mwenye giza liwalo lote, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Sita, nini kinaweza kubadilishwa? Ni kubadilishwa kwa umri wa mtu. Kama ilivyo kubadilishwa kwa mwili wa mtu, ndivyo ilivyo kubadilishwa kwa umri wa mtu huweza kutokea. Katika juma hili lililopita, tumekuwa na mtu aliyenena kwa uzito unaogusa mioyo yetu, tofauti aliyokuwa nayo. Moja ya mambo anayonena wazi, ananena kwamba nilikuwa nimezeeka mwenyewe, nalijiona nimezeeka, watoto wangu waliniona nimezeeka, mume wangu aliniona nimezeeka, lakini sasa Bwana amenibadilishia tena, amenirejeshea ujana wangu.
Kama yale aliyoyatenda kwa mwingine, ni makusudi yake Bwana kuyatenda na kwako wewe pia. Haya na yapate kutendeka juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mwili unaochakaa na kupukutika, huu kamwe usiwe mwili wako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la saba, nini kinaweza kubadilishwa? Afya ya mtu huweza kubadilishwa. Afya inapobadilishwa ni pale ambapo mtu ulikuwa uko imara, mwenye nguvu, una mengi unayoweza kuyakimbiza kwa siku na kwa juma, ukakava mambo yaliyo mengi, hata wengi wakatamani nguvu ulizonazo na afya ulionayo. Na ghafla unaanza kuwa mtu mnyonge na dhaifu, mtu uliye duni, mtu usiyeweza kusogeza chochote. Umekuwa mnyonge na duni kwa sababu afya yako imebadilishwa, nawe umefungiwa kongwa la unyonge. Jambo la nane, nini kinaweza kubadilishwa? Kibali cha mtu huweza kubadilishwa. Moja ya nyakati nimenena kuhusiana na mafuta ya kibali katika redio hii. Wale unaonifuatilia mtandaoni waweza kutazama Nguvu Katika Neno katika vipindi vilivyopita. Ni mafuta ya kibali, ni kibali juu ya mtu kinachoweza kukuondolea miaka mingi ya mateso. Miaka mingi ya mateso hukomeshwa kwa sababu ya siku moja ya kibali. Ni kibali juu ya mtu kinachoweza kumfungulia mlango mahala ambapo wengine wote wamekataliwa. Ni kibali juu ya mtu kinachofanya mtu apewe mpenyo, atafutwe, apendelewe katika yale ambayo hakuomba wala hakuyatafuta. Kibali juu ya uso wa mtu. Na mara kibali chako kikibadilishwa, pale ulipopendwa utakataliwa, pale ulipohitajika utachukiwa. Kibali kikibadilishwa kikageuzwa kuwa manukato ya machukizo, yale yaliyotazamiwa ya kutumikie vema yanaanza kukuepuka. Jambo la tisa, nini kinaweza kubadilishwa? Nafasi na mpenyo wa mtu huweza kubadilishwa. Nafasi na mpenyo wa mtu huweza kubadilishwa. Kwa wale wanaokaa mahala pa madaraka, mahala pa nafasi, position, cheo, mahala pa cheo ambacho mtu wako wengine 50, 40, 60, 100, 300 wenye qualification na pengine ziko bora kuliko zako. Mpendwa msikilizaji, yale unayoyahitaji ni kukataa kubadilishiwa na shetani, maana mpenyo mmoja huweza kukupa pumziko la maisha yote. Pokea jioni hii ya leo yale yasiyozuiliwa na Mungu, maana andiko tulilonena Maombolezo 3:36 ndivyo inenavyo, kumnyima, kumzuilia mtu iliyo haki yake, Mungu hakubaliani nako kabisa. Jambo la 10, kitu gani kinaweza kubadilishwa? Ni uwezo wa mtu wa kustahimili, na hapa namaanisha stamina. Stamina ya mtu ni uwezo wa mtu kwenda umbali mrefu bila kuchoka, uwezo wa kupiga mbio bila kuzimia. Na hii ni karama, na hii ni kipawa, na hii ni neema ambayo watu hupewa na Mungu. Wakati wowote unapokuwa na mwili wenye kuchoka kupiga mbio, unakupunguzia mwendo katika mengi. Na wakati unapokuwa na stamina ya kwenda umbali mrefu katika mengi, wewe una utajiri wa hazina isiyoweza kuhesabika kwa tarakimu na vipimo vya wanadamu. 11, nini kinaweza kubadilishwa? Hali ya kuinuliwa kwa mtu huweza kubadilishwa. Na jambo la mwisho, nini huweza kubadilishwa? Viungo vya mwili wa mtu na mema ya mtu yanaweza kubadilishwa. Mambo matano ambayo ndiyo njia hasa ambayo huyo shetani au adui huyatumia kwa kuyabadilisha maisha ya watu. Jambo la kwanza ni namna ile ya mbinu ya kimadhabahu na uovu. Hii tunaita the occultic manipulation. Ni pale ambapo mtu pengine umejihusisha na ulimwengu ule wa kimapepo, ulimwengu wa giza, kwa hiari yako au mtu mwingine kakuwakilisha bila ya hiari yako, kwa maana ya mtego uliokuvizia ukakupata. Labda siku moja ulisafiri ukalala juu ya madhabahu ya shetani, au katika moja ya nyakati ulipanga nyumba ukakaa katika nyumba iliyo tunaita the haunted houses, nyumba ambayo makao ya mashetani ndiyo ndani yake. Na kwa namna zote ambazo wale wawindaji katika ulimwengu wa roho wanayawinda maisha ya watu katika ulimwengu ule wa kipepo, na maisha yako yakafanywa kuwa yamepatikana kwao, hapo ndipo huja nguvu ya kubadilishiwa na shetani. Jioni hii ya leo, Mungu ambaye kwa kazi ya msalaba ametupa divine exchange, ametupatia kubadilishiwa na Mungu ili achukue magonjwa yetu, achukue masikitiko yetu, achukue fadhaa zetu, achukue huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumeponywa. Na aingilie kati maisha yako, ageuze mwelekeo wa maisha yako, na aondolee mbali kila namna ya wingu la giza linalofunika maisha yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili, nini kinatumika ili adui apate kukubadilishia wewe? Ni pale ambapo kuna kuwako na hali ya tamaa na maisha ya mtu asiyekuwa mvumilivu. Hii ni greed and impatient. Wakati kunapokuwa na mtu ambaye hana uvumilivu, hali ya kuwa impatience ni hali ya mtu ambaye kwa vyovyote vile wewe unataka mambo yako yaende haraka zaidi ya ilivyopasa. Watu wakikwambia vuta subira, kwako wewe subira na wewe mmefarakana. Unafanana na mwanadamu anayeitwa Gehazi wa siku za maandiko. Elisha alimtumikia Eliya kwa miaka kadhaa ili apewe joho la upako maradufu. Na Gehazi akatazama akaona dhahabu na fedha na mavazi ya thamani ya Naamani. Akaona mimi sina uwezo wa kungoja nikae nikimimina maji na kumtumikia huyu nabii miaka hii yote ili sijui nije nipate nini. Nataka mali yangu sasa hivi. Na haya ndiyo yaliyokuwa majanga yaliyompata Gehazi, ukoma juu yake na ukoma juu ya uzao wake. Je, ni nini huwezi kuvumilia? Wako wale ambao hawana uwezo wa uvumilivu kwa ajili ya mavazi yao. Ni kwa kukopa, ni kwa kudhulumu, ni kwa kulaghai, lazima wapate mavazi haya wavae na wao. Kuna wale ambao matumbo yao ndio hayana uwezo wa kuwapa uwezo wa kuvumilia na kusubiri. Mlo unaweza kuwafanya wakosane na yoyote na kwa gharama yoyote. Wale ambao ni lazima wale wanywe na hawajali kwamba inawagharimu nini. Hiki ndicho kilichompoteza mwanadamu anayeitwa Esau. Esau aliifanya njaa yake kuwa kitu cha maana kuliko agano la baraka na kuliko position ya kuwa mzaliwa wa kwanza.
Leo hii wanadamu wanaoitwa Waedomi ndio wana wa Esau wamefutika kabisa usoni pa nchi. Hakuna mwanadamu anayeitwa mwana wa Esau. Lakini baraka ya Mungu juu ya mzee Israeli, baraka ya Mungu juu ya Yakobo, hii ndiyo inayotupa Israeli ambayo hakuna anayeweza kuifuta usoni pa nchi. Uwe mvumilivu, uwe na utulivu, na katika hiyo ondolea mbali kila namna ya tamaa iliyo mbaya. Tatu, nini huwa kinabadilisha katika ulimwengu ule wa kubadilishiwa na shetani? Maisha ya uzinzi na uasherati, na mara nyingine wale tunaowaita the midnight crawlers. The midnight crawlers ni wale wanao kunyemelea nyakati za usiku, kisha wakakutenza nguvu, wakakutendea madhara. Wanaoyafanya ni kupanda na kuondoa yaliyo ya thamani ya wema wa Mungu kwa maisha yako. Maisha ya wale wote ambao maisha yao ni ya kujinajis kwa wanaume wengi, kwa wanawake wengi. Watu hawa ni watu wasioelewa kwamba wamefanya maisha yao wenyewe kuwa kama jangwa, kuwa ukiwa na kuwa utupu. Maisha yaliyohusuriwa, yasiyokuwa na ngome zozote za kuta za ulinzi. Maisha ya watu yatakayobaki kuwa na uchungu usiokuwa na mfariji. Pengine utakaporejea kwa Bwana Yesu akugange na kuyafanya upya maisha yako, nawe ukauishi utakatifu wake, ukayaone makusudi yake. Ni maisha yanayofanya watu kuuza yaliyo ya thamani ambayo wameumbiwa na Mungu, nayo yanapokuwa yametoweka hawana namna yoyote ya kuyarejeza wala kuyapata tena. Nne, ni kwa jinsi gani adui hutumia ili kugeuza na kubadilisha maisha ya watu, kubadilishana kimapepo. Ni pale ambapo kuna kuwako na kubadilishana nadhiri au kunena viapo au kile tunachokiita kuwako kwa maneno ya mtu ambaye si mwangalifu. Yaani unanena maneno, unaweka nadhiri, mara nyingine zinaweza kuwa serious na mara nyingine zinaweza kuwa sio za kuzingatiwa, lakini ni maneno yanayotoka kinywani mwako. Tazama aina ya maneno ya watu ambao wanapotaka kuapa wanaapa kwa jina la mtu fulani ambaye ni marehemu, na wao wanaamini kwamba kwa kumtaja marehemu huyo basi itaeleweka wazi kwamba wanachokisema ni kweli. Hii ni fungamano la moja kwa moja na ulimwengu wa wafu, na maisha yako yanaanza kuathirika. Tazama aina ya watu ambao wananena viapo, wananena nadhiri. Unaweka nadhiri ya ndoa, unaweka nadhiri madhabahuni pa Bwana, na alafu unaitupilia mbali, huna mpango wa kuiondoa wala hauna mpango wa kuiishi. Unabadilishiwa na adui na maisha yako yanakuwa mateka. Kuna nadhiri za uovu ambazo hazipasi uzitamke hata kidogo, na kuna nadhiri za mema mara unapoziweka ya kupasa kuziishi kama ulivyoziweka na kusibadilishwe chochote. Jambo la mwisho ni kwa njia gani adui shetani hugeuza na kubadilisha maisha ya watu? Ni kwa namna ambayo kuna kuwako na watu ambao wanafanya uganga, uaguzi, usihiri, ubashiri. Unaishi kwa kufuata unajimu wa nyota zile. Unaishi kwa kuuliza mizimu ile. Unafuata kanuni za mambo ambayo kwa hayo yanayauza maisha yako katika mkono wa yule mwovu. Unatokaje mahala pa mtu kubadilishiwa na shetani? Jambo la kwanza ni lazima uwe na toba ya kweli. Toba ya kweli. Toba kwa neno lililo jepesi huwa linamaanisha kugeuka.
Haimaanishi kusema maneno tu ya kusamehewa alafu ukaendelea kuishi maisha yale yasiyofaa. Neno toba linamaanisha nageuka kuanzia leo hii. Nilikuwa naelekea magharibi, sasa nageuka kuelekea mashariki, na kamwe maisha yangu hayataelekea magharibi tena. Hiyo ndiyo maana ya toba. Kwa hivyo toba iliyo ya kweli mbele za Mungu kwa ajili ya yale yote ambayo wewe mwenyewe umesababisha adui abadilishe maisha yako, kwa yale yote ambayo wengine wamekusababishia, na toba yako inapokubaliwa, ndipo kuna kuja maombi ninayotaka kuomba kwa ajili yako jioni hii ya leo, sehemu ya pili na ya tatu. Nini kifanyike ili usibadilishiwe na shetani? Kuomba maombi ya kugeuza yale yote aliyoyatenda shetani. Kuna mambo aliyoyatenda lazima yatenguliwe. Kuna mambo aliyoyaiba lazima yarejeshwe. Kuna mambo aliyoyapanda lazima yang'olewe. Kuna ajenda aliyoiweka kukupotosha lazima ibatilishwe. Na unapoomba maombi hayo, ikitendeka maisha yako, Mungu ananena atayapa mwendo wa kuenenda kwa namna iliyo sawa. Wala wewe usiwe miongoni mwa wale ambao ndio wafalme wanatembea kwa miguu wakati farasi wako wanapandwa na watumwa. La hasha! Acha kama ilivyokuwa katika siku za Ibrahimu, ni kondoo aliyeingia mahala pa kubeba mauti ya Isaka. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Ndivyo Mungu anenavyo, mwenye haki anaondolewa mahala pa mtego ili mtu mwovu aingie mahala pake. Mtego huu ni lazima ukamate mtu, lakini mtu huyu hatakuwa mwenye haki, mtu huyu atakuwa mwovu. Jambo la tatu, unafanyeje ili kutoka katika kubadilishiwa na shetani? Angusha, bomoa, tawanya kila namna ya madhabahu za kubadilishiwa na shetani. Angusha, bomoa, sambaratisha na kuharibu kila namna ya madhabahu za kubadilishiwa na shetani. Na ufunguo ulio sahihi wa mahala sahihi pa kuanzia. Ikiwa wewe hujampa maisha yako Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako, kwani msingi ya Mungu husimama katika kweli iliyo wazi ya kwamba yeye Bwana anawajua walio wake. Yeye Bwana anawajua walio wake. Hivyo weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami jioni hii leo kwa ukiri wa maneno haya: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele. Naomba uondoe jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Nachagua wokovu leo hii, nachagua kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, uko tayari katika fungu la wale wanaostahili maombi yangu. Nadhiri yangu mbele za Bwana ndiyo hii, maombi yangu yako pamoja nawe daima. Saa hii nitakuwa tayari kuomba kwa ajili ya kila mtu ambaye haipasi abadilishiwe na shetani. Lakini kwanza nikupe mawasiliano ya wewe kuwasiliana nasi. Ukitutumia ujumbe tutakujibu kwa hakika, na ukitupigia tutakuhudumia. Naam, kutokea katika namba za ENCC Mji wa Bwana 0652 789 882. Hii ni Tigo 0652 789 882.
Vodafone 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Na namba ya mwisho ni 0686 05 84 34. Ni 0686 05 84 34. Na kwa wale wote ambao unatupata kupitia mitandao ya kijamii Hebron Media, kwa wale wa YouTube na ENCC Mji wa Bwana, kwa wale wote wa Facebook, hiyo itakuconnect na website yetu ambayo itakupa details za mapana yeyote unayotazamia kupokea na kuhudumiwa kwayo. Na saa hii nakataa kubadilishiwa na shetani. Haya ndiyo maombi ninayotaka kuomba pamoja nawe. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, kila mmoja uliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno saa hii, na mkono wa Mungu wangu usiokuwa na umbali ukuguse na uwe juu yako saa hii. Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, yale ulionena ni ndiyo yetu na iwe ndiyo, na siyo yetu na iwe siyo. Msikilizaji huyu amekataa kubadilishiwa na shetani. Amekataa yale ya thamani yake ya kiroho yasibadilishwe, yale ya thamani ya mwili wake na afya yake yasibadilishwe, yale ya moyo wake yasibadilishwe, yale ya mfumo wake wa ufahamu yasibadilishwe, yale ya mali na hazina ulizomwamini kwazo yasibadilishwe, yale ya ndoa na familia yasibadilishwe, yale ya umri yasibadilishwe, yale ya afya yake yasibadilishwe, yale ya kibali yasibadilishwe, yale ya nafasi na mpenyo anaongojea yasibadilishwe, yale yote yanayohusisha nguvu na uwezo wa kwenda mwendo mrefu bila kuzimia, bila kuchoka yasibadilishwe, yale yote yanayohusu kuinuliwa kwake, yale yote yanayohusu wema wako juu yake. E Bwana, ingilia kati, ingilia kati katika jina la uweza la Yesu Kristo, ingilia kati, tawanya kila namna ya kazi zile za giza zinazobadilisha maisha yao, zitawanywe, zitawanywe, zitawanywe katika kila namna ya ngome ya uovu na mizizi yake. Mkono ule wa madhara uliopanda, madhara yale yang'olewe na mkono ule urudishwe nyuma kama mkono wa Yeroboamu mwana wa Nebati. Hata hii leo Bwana, mkono ule na upigwe na ukaufu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Acha iwe ya kwamba yale yote yaliyoondolewa ndani yake kwa sababu ya nadhiri zozote za uovu, e Bwana, kwa kuwa umeipokea toba yake, wewe uliyenena, kwa ajili yako nitatoa watu, kwa ajili yako kabila ya watu itaenda utumwani. E Bwana, yafikilize haya kwa ajili yake jioni hii ya leo, kama ilivyoandikwa kwamba kumzuilia mtu yaliyo haki yake wewe hujaridhia. Mungu mwenye enzi yote, weka zuio jioni hii ya leo, yale yaliyo haki yake asizuiliwe, apewe afya, apewe uzima, apewe amani, apewe kuinuliwa, apewe e Bwana yale yote ambayo ndiyo taabu ya kazi ya mikono yake, asizuiliwe, alipwe anayostahili kulipwa. E Bwana, yale ambayo hayapase kuwa juu yake yasihamishiwe juu yake tena, katika jina la uweza la Yesu Kristo.
Acha iwe ya kwamba kila mahala pa yaliyo mabaya yazuiwe, yasiguse nyumba yake, yasiguse njia yake, yasiguse makao yake, yasiguse mapito yake, yasiguse maisha yake mahala popote, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka katika wewe, nayo imekuwa. Yale aliyoyakataa yamekataliwa, yote uliyoyakataa yamekataliwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana imekuwa nayo imetendeka vivyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako kwa kadri ambavyo uko katika uvuli wa nguvu katika neno. Kumbuka, mji wa Bwana tunapatikana Mbezi kwa Msuguri, barabara ya Morogoro. Mwelekeo wowote unapofika Kimara Temboni kuelekea Morogoro, kituo kinachofuata kinaitwa kwa Msuguri, barabara ya kwenda St. Anne. Hapo kuna bango njiani utaliona ni ENCC Mji wa Bwana. Mawasiliano yetu kama ambavyo tayari tumekwisha kuyanena, na ni mahala pako rahisi sana. Ukifika hapo, kama ni kwa miguu, mwendo wa dakika 3-4 utakuwa umeingia mji wa Bwana. Itakuwa ni furaha kubwa kwa moyo wangu kukuona uso kwa uso siku ya kesho kutwa Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi. Tunanena katika mji wa Bwana. Kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Katika mji wa Bwana itapatikana. Katika mji wa Bwana mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana. Shalom, shalom.